Agano la milele, la milele, agano la milele ni damu ya Yesu. Agano la milele, la milele, agano la milele ni damu ya Yesu. Damu ya Yesu ni amani, damu ya Yesu upatanisho, damu ya Yesu msamaha, damu ya Yesu ni kila kitu. Agano la milele, la milele, agano la milele ni damu ya Yesu. Agano la milele, la milele, agano la milele ni damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mtazamaji, jioni ya leo ninakuletea neno la Mungu kama tunavyolipata katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango ule wa 12. Neno la Mungu katika kitabu cha Torati mlango huu mstari wa 12, mlango wa 12 mstari wa kwanza, Mungu ametoa amri na hukumu kwa ajili ya kuzivunja madhabahu. Huwezi kuikalia ardhi na kuimiliki kama hujavunja madhabahu inayotawala katika hilo eneo. Watu wengi wameshindwa kufanya maendeleo yao kwa sababu ya madhabahu zinazotawala miungu, zinazotawala ardhi. Madhabahu za miungu zinazokaa kwenye ardhi zinazuia maendeleo ya watu, zinazuia afya za watu, zinazuia uchumi wa watu, zinazuia mafanikio na mfumo mzima wa maisha ya binadamu, lakini pia na viumbe vingine pia. Lakini neno la Mungu linatuambia kwamba tumepewa amri na hukumu katika nchi ambayo ametupa Mungu kutawala na kumiliki kwa siku zote tunapoishi hapa duniani. Ni sisi tu tuamue kwenda katika njia ambayo Mungu anataka ya kuhakikisha kwamba tumezivunja madhabahu. Rahabu asingeweza kufanyika lango la kuingia Jeriko kama ukuta wa Jeriko usingeanguka. Nataka nikwambie ndugu mtazamaji unayesikiliza kipindi hiki kwamba madhabahu ndizo zinazozuia mafanikio na kuharibu kabisa mfumo wa watu na maendeleo yao. Ukipata ufahamu ukaanza kushughulikia madhabahu, unaweza ukaanza kuona mafanikio. Inakuwa si rahisi sana kuweza kutambua kama ardhi ina wamiliki wengine wanaokaa hapo kabla ya wewe, mpaka utakapokuwa umekaa hapo na kuanza shughuli za kibinadamu, kuanza shughuli za maendeleo yako, ndipo utakapoanza kuona matatizo yanaibuka na kupata vikwazo vya maendeleo ya hiyo ardhi. Ndugu mtazamaji, nisingeweza kuzungumza hivi kwa habari ya kushughulikia madhabahu kama ningekuwa sijakutana na kitu kinachofanana hivyo. Nakumbuka kuna wakati nilikuwa nafanya maendeleo kwenye eneo langu la ardhi.
Nikaa nakutana na changamoto hizi. Kwanza siku moja nikaona kitu kinatokea kama moshi wa tairi. Siku nyingine nikaenda tena hapa kwenye ile eneo ambalo lilikuwa limepangwa kuchimbwa barabara, lakini ikawa haichimbwi. Nikaenda pale nikasema nitachimba, taanza kuchimba kufungua hiyo barabara mimi. Nikaona tena lile aina ya moshi kama wa tairi, giza wenye rangi kama moshi wa tairi lililowashwa moto. Nikamwambia Mungu, nikamuuliza Mungu ni kitu gani? Nilipomuuliza Mungu nikaonyeshwa roho za miungu. Ikabidi nitumie damu ya Yesu kuvunja agano lililokuwepo mahali pale. Nilipoanza kushughulikia kuvunja hilo agano la miungu iliyokuwepo mahali pale, niliona kitu kikubwa sana Mungu alinitendea. Ndio hapo mwanzo nilipofunguka nikaanza kujua, aha, kumbe walikuwepo wengine walikuwa wanaishi pale. Hata kwamba nimekuwa katika kuomba na kuiombea ile ardhi, lakini bado nilikuwa sijajua kama kuna wamiliki wengine wa ardhi. Mpaka nilipomuuliza Mungu ndipo nikajua ardhi ilikuwa na wamiliki wengine. Nikaanza kuvunja agano lile kwa damu ya Yesu. Kabla hujakalia ardhi, ndugu mtazamaji, umenunua ardhi, kiwanja, umenunua shamba, hakikisha kwamba unavunja maagano yaliyotangulizwa na roho za wenyeji. Vunja madhabahu zilizotawala hiyo ardhi, fukuza roho za wenyeji, ndipo utakapoweza kufurahia maisha yako na kufanya maendeleo yako kwenye ardhi. Pasipo kufanya hivyo, basi utakuwa unatumika sana kwenye utumwa mgumu, utakuwa unateswa na shetani na maendeleo yako na maisha yako yatamezwa. Leo ninakukaribisha sana kusikiliza kipindi hiki ili uweze kujifungua kutoka kwenye vifungo ulivyofungwa kwenye ardhi, lakini kuvunja maagano yaliyofanyika kwenye madhabahu za miungu kufunga maendeleo yako. Kwa kutumia damu ya Yesu tu utafunguliwa na kuwekwa huru, wala hautakuwa tena na mashaka katika maisha yako. Utakuwa wa kutulia na kufanya kazi zako kwa amani kabisa. Tushukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya neno hili. Najua kuna mtu anaenda kufunguliwa, kuna taifa linaenda kuwekwa huru kwa sababu tu kwamba wamelisikia neno linaloongelea kwa habari ya kuvunja maagano ya miungu na kulisimamisha agano lililo hai la damu ya Yesu. Mungu Baba, bariki neno lako likutane na maisha ya watu na haja za maisha yao. Katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa amani, ninaomba na kushukuru. Amen. Agano la milele, la milele, agano la milele ni damu ya Yesu. Agano la milele, la milele, agano la milele.